Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani, aya ya mwanzo kabisa katika Suratul Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea historia yetu, asili yetu, mwanzo wetu, pale alipotuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Anatuambia, enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja, baba yetu Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, kisha akaumba kutoka kwenye nafsi moja hiyo mke wake, mama yetu Hawa. Wabatha minhuma, kisha akatawanya akaeneza kutokana na wawili hao, rijalan kathiran wa nisaan, wanaume wengi na wanawake wengi. Mwisho wa aya anatupa wasia, anasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, basi mcheni Mola wenu ambaye nyinyi mnaombana kupitia kwake. Akishikwa mmoja wetu na shida, anapotaka msaada kwa mwenziwe, anamwambia as'aluka billah, na kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nisaidie jambo fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema mcheni Mwenyezi Mungu ambaye nyinyi mnaombana kupitia kwake, lakini vile vile wal arhama, na muogope sana suala la kizazi, suala la udugu, msije mkavunja udugu mkakata. Inna Allaha kana alaikum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa kwenu nyinyi, anaangalia vizuri matendo yenu na hali zenu, anajua kila kitu. Anatuhimiza na kututaka tumche Mwenyezi Mungu, lakini pia tulizingatie sana suala la kizazi, koo, kuunga udugu. Anasema tusije tukakata jambo hili. Anatuhadithia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam uzito wa jambo hili. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba fuko la uzazi ambalo hapo ndo mwanadamu anapokaa kabla ya kuja ulimwenguni. Qala lahu, alisema Mwenyezi Mungu kuliambia lile fuko la uzazi. Mwenyezi Mungu alisema ana Rahman, mimi ni Rahman, wa anti Rahim, na wewe ni fuko la uzazi. Shaqaqtu ismaka min ismi, nimetoa jina lako kutoka kwenye jina langu. Faman wasalaki wasaltu, atakayekuunga wewe na mimi nitamuunga, na atakayekukata wewe na mimi nitamkata. Kuonyesha uzito wa jambo la kuunga udugu, uzito wa jambo la kuzingatia koo na nasabu. Mwenyezi Mungu anatuambia kama anavyotuhimiza na kutukumbusha tumuogope yeye Mwenyezi Mungu, tumche Mungu, anatutaka vile vile tuzingatie sana suala la nasabu, koo, udugu, tusije tukakata. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuonyesha kwamba jambo hili ni sehemu ya imani alipotuambia Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyasil rahima, aunge udugu wake, asikate udugu, asikate nasabu. Kisha akahimiza kwamba kila mmoja wetu afanye bidii ya kutafuta nasabu yake, afanye bidii ya kuunga udugu wake, asije akakata. Akaeleza mambo ambayo yanapelekea kuunga udugu pale aliposema, ta'allamu min ansabikum, jifundisheni kutoka kwenye nasabu zenu, yani jifunzeni kutoka kwa majina ya baba zenu, babu zenu, mjifunze kupitia huko kwenye majina hayo na kuendelea. Ma tasiluna bihi arhamakum, mtapata vitu ambavyo kwa vitu hivyo mtaweza kuunga udugu wenu. Ukifuatilia kwa babu, babu, babu na kuendelea, utapata kitu cha kuunga udugu na ndugu yako ambao pengine ulikuwa hujui au imekatika. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna silata rahimi, kwani kuunga udugu mahabbatun fil ahli, kunaleta mapenzi kwa ndugu. Lakini akaendelea akasema kuunga udugu pia mithratun fil mali, kunaongeza mali. Kuunga udugu pia kunaleta baraka katika umri wa mtu, na inakuwa sababu ya kumfanya awe mtiifu na kufanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Jambo la kuunga udugu ni jambo kubwa sana. Kukata udugu madhambi yake ni makubwa mno. Wanazuoni wakaeleza namna ya kuunga udugu ni ipi. Wakasema ni kufanya wema kwa ndugu kwa kiasi cha uwezo wake mtu. Wakati mwingine kuunga udugu wanasema kunakuwa kwa mali, kuunga udugu kunakuwa kwa huduma, kumsaidia mwingine, kuunga udugu kunakuwa kwa kutembelea wagonjwa ndugu zako, na wakati mwingine kuunga udugu kunakuwa hata kwa kusalimiana, ambao wanazuoni wamesema hiyo ndio daraja ya chini kabisa kati ya ndugu na ndugu, kuunga, kutoleana salamu, kwa sababu kuunga udugu kuna daraja ya chini, ndiyo hiyo kwamba imeshindikana kabisa, badala ya kuwa hamsemeshani mnatoleana salamu. Lakini wakaeleza wanazuoni, kuunga udugu kuna tofautiana kila mmoja na uwezo wake. Kuna kuunga udugu ambako kumewekwa ni lazima, na kuunga udugu kumewekwa ni sunna. Akiunga mtu udugu sehemu fulani akawa hakumaliza maeneo yote, huyu haambiwi kuwa kakata udugu. Lakini kama ambavyo mtu akifanya kwa makusudi kutotekeleza kwenye kuunga udugu kwenye jambo ambalo ana uwezo nalo, huyu haambiwi kaunga udugu. Mfano, anao uwezo wa kumsaidia ndugu yake matibabu ya maradhi aliyokuwa nayo, lakini akaamua hivyo asifanye, kwamba anatosheka kuwa tunasalimiana, kwamba hati kule kusalimiana ndo kashaunga udugu. Wanazuoni wanasema huyu haitwi kaunga udugu. Kuunga udugu ni kutekeleza wajibu uliowekwa kisheria ambao wewe unao uwezo nao. Ukifanya chini ya uwezo wako, wewe huitwi kwa umeunga udugu, utakuwa tayari umeingia kwenye makosa makubwa ya kukata udugu ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema ambao wanaishi katika ulimwengu wakishughulishwa sana na jambo hili la kuunga udugu. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ninyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipotajwa suala la kuunga udugu na kwamba tulichukulie jambo hili kwa uzito tusikate, Mungu aliposema wal arhama, wanazuoni wakatupa maelezo ndugu ambao hatutakiwi kuwakata, ndugu hao ni kina nani? Wakatuambia ni wale ndugu wanasabu kwenye upande wa baba na upande wa mama. Hapa hawaingii ndugu wa kunyonya, wala hawaingii ndugu wa mtu upande wa mkewe au mke ndugu upande wa mumewe. Lazima wawe ndugu wa nasabu, na walio wa karibu mno katika hao, kwanza ni mama, kisha baba, kisha babu, na kuendelea kupanda juu. Kama ambavyo pia kuna watoto na watoto wa watoto na kuendelea kushuka chini. Lakini pia kuna baba wadogo, kuna mama wadogo, watoto wa baba wadogo na mama wadogo, watoto wa wajomba na mashangazi na kuendelea. Hao wametajwa ndio wale al-arham ambayo Mwenyezi Mungu anasema tuchunge jambo hili tusije tukalikata. Aliyo karibu mno katika hawa ndugu wote ni mama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna Allaha yusikum bi ummahatikum, Mwenyezi Mungu anawahusieni kwa mama zenu. Akarudia akasema, thumma yusikum bi ummahatikum, kisha anawahusieni kwa mama zenu. Kisha akasema thumma yusikum bi abaikum, kisha anawahusieni kwa baba zenu. Thumma yusikum bil aqrabi fal aqrab, kisha anawahusia kwa wale ndugu wengine sasa walio karibu mno na wanaofuatia kwa ukaribu. Alikwenda mtu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujua nani ndio amtangulize katika kumfanyia wema kwanza. Mtume akamwambia ummak, mama yako. Mtu yule akauliza thumma man, kisha nani? Akaambiwa kisha mama yako. Akauliza kisha nani? Akaambiwa kisha baba yako. Thumma al-aqraba fal-aqraba, kisha wa karibu zaidi na yule wa karibu anayefuatia. Kwa maelezo haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanampa mama daraja ya kwanza kwamba yeye ndo wa karibu zaidi. Kwa msingi huu, mama kwa kuwa amepewa daraja hiyo kwa sababu ya nafasi yake maalum ambayo anaieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani inayoitwa al-umuwa, umama. Ukitaka kuelewa zaidi unasoma kwenye kisa cha Nabii Musa na mama yake, Kwamba mama yule amemzaa Nabii Musa katika kipindi ambacho Firauni anachinja wale watoto wanaume kutoka Banu Israili. Amemzaa akiogopea mwanawe akigundulika kuwa ni mwanamume atachinjwa. Mwenyezi Mungu anatuhadithia katika Qur'ani kwenye Suratul Qasas, wa auhaina ila ummi Musa, tukampelekea akapewa ilham mama yake Nabii Musa, akaambiwa an ardhiihi, mnyonyeshe mwanao, usiwe na wasiwasi, tulizana. Lakini fa idha khifti alayhi, ukiwa una wasiwasi atagundulika, fa alqihi fil yammi, muweke kwenye cradle, kwenye kisusu kile, kisha umuingize kwenye mto Nile, ukiache kiende akiwa yuko mwenyewe. Mwenyezi Mungu anampa ahadi, anamwambia wala takhafi wala tahzani, usiogope wala usihuzunike, we fanya hivyo. Inna raduhu ilaik, mimi nakupa ahadi nitakurudishia huyu mwanao, wajailuhu minal mursalin, na nitamfanya awe katika mitume. Pamoja na ahadi hiyo, Mungu anatuhadithia kwenye Surat Al-Qasas, waqalat li ukhtihi qussi, mama akarudi kwa dada yake Nabii Musa akamwambia, hebu fuatilia hiki uone huko kinakokwenda hali itakuwaje. Inaitwa umama ambao Mwenyezi Mungu anaueleza kwenye Qur'ani. Kwa nafasi hii amepewa daraja maalum, kama ambavyo siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliletwa mateka pale kwake wa vita, ndani yake kukawa kuna mama anakwenda mbio, anakwenda mbele, anarudi nyuma. Tahamaki akamuona mwanawe alikuwa anamtafuta, alipompata akamkumbatia kwa karibu zaidi, kisha akamnyonyesha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba kwamba nyie hivi mnamuona mama huyu hivi alivyo mwanamke huyu, atarauna hadhihi almar'ata tarihatan waladaha fi nar, mnadhani huyu anaweza kumtupa mwanawe katika moto? Masahaba wanasema kulna la, tukasema hapana. Akawaambia basi hivyo hivyo mjue Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huyu mama kwa mwanawe. Kwa huruma hizi mama akapewa daraja hiyo. Anatakiwa mama ajue daraja yake, aelewe nafasi yake, asimame kwenye msimamo huu, ndo atastahiki daraja hizi, vinginevyo atapoteza. Asishiriki katika kukata udugu huu wa yeye na mwanawe kwa kumtoa katika tumbo lake bila sababu yoyote. Asishiriki kukata udugu huu kumsukuma, kumtupilia mbali kabisa, kwa sababu kila mtoto ni suluhisho ya tatizo lililoko katika ulimwengu leo hii. Vuta picha, tafakari kwamba mama yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yoyote ile ambayo leo wanawake wanatumia, angeamua kuterminate mimba ile, angalia kitu gani tungepoteza katika ulimwengu. Na hali ndiyo hiyo hiyo, angalia wale ambao wewe unajua wameleta masuluhisho makubwa kabisa ya matatizo mbalimbali ulimwenguni, kama mama zao wangeamua kutoa mimba zile, kitu gani tungekuwa tumepoteza katika ulimwengu? Nafasi hii Mwenyezi Mungu anataka kina mama waielewe kwamba udugu wa kwanza kabisa wa karibu kuliko yote ambao hautakiwi kukatwa ni huu wakati ya mama na mwanawe na kati ya mtoto na mama. Akatwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Udugu huu ndo kwanza unatakiwa usikatwe, na kisha vile vile tusikate udugu kwenye zile daraja nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kuunga udugu ni sababu ya kufutiwa madhambi. Alikwenda mtu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni asabtu dhanban adhiman, mimi nimefanya dhambi kubwa. Wanazuoni wakatupa tafsiri mbili. Kubwa kwake yeye inawezekana ni ndogo, lakini kwa yeye, kwa ucha Mungu wake kaona kubwa, Lakini inawezekana kubwa kwa maana ya kubwa kweli. Kisha anamwambia Rasulullah, fahal li min taubatin, mimi ninayo toba yoyote ya kufanya ili nisamehewe? Angalia majibu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamuuliza, hal laka min ummin, we unaye mama yuko hai? Bwana yule akasema hapana. Hal laka min khalatin, unaye shangazi yuko hai? Akasema ndiyo. Mtume akamwambia fabirra, nenda ukamfanyie wema, unga udugu ule, utafutiwa madhambi haya. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah.